Sisi siasa yetu ni ya kusimama na maisha ya Wakenya.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko amevunja kimya cha muda kisiasa kwa kutaja kuwa lengo lake sio kupiga siasa bali ni kuhakikisha anatoa suluhu la kudumu kwa changamoto zinazokumba wananchi.
Sisi siasa yetu ni ya kusimama na maisha ya Wakenya.
Alitaja baadhi ya miradi ambayo ndiyo nguzo kuu kwa wananchi wake, akitaja kuwa changamoto kama za maji, upungufu wa vitabu mashuleni, ujenzi wa mashule na changamoto zingine.
Mimi nataka uniambie hapa, pale kuna shida ya maji, pale kuna shida ya vitabu, ile shule nataka kujengwa, hiyo ndio siasa yangu.
Aligusia kwamba yeye ni mmoja wa mtu asiyependa siasa za chuki pamoja na matusi, akisema licha ya tofauti za kisiasa, lengo ni moja tu, kuwa na taifa lenye ustawi.
Hivyo sisi hatutafanya siasa ya kutenganisha Wakenya, hatutaki kufanya siasa ya matusi. Kwanza mimi Kalonzo ni kama mjomba yangu, mahali tumetoka kule Kangundo. Na hata rais, sisi hatuwezi tusi rais. Sisi siasa yetu ni ya kuinvest na wananchi, kupigana na umaskini, health, maji, education. Hiyo ndio kazi sisi tunajua. Na tuwezi saidia watu kwa sijui Northeastern, Isiolo, na tuache watu wetu wa nyumbani hapa Ukambani wakiwa na shida.
Sonko alizungumza haya kwa mazishi eneo la Ukambani na kutaja kuwa wanaosema anatoa misaada ya kisiasa wakome kufanya hivyo. Mwanabiashara maarufu Paul Kobia alimmiminia sifa Sonko kwa kutaja kuwa siasa zake zipo na historia ndefu kulingana na anavyomjua.
Huyu ndugu yangu si rafiki yangu, gavana ni ndugu yangu. Tumekaa na yeye miaka 30 kutoka mbali sana. Primrose akiwa msichana mdogo by heels, ana mtoto hata mmoja. Watoto wangu na wao wamelewa pamoja, hao watoto unaona hapa. Na huyu ni ndugu yangu wa dhati. Na watu wamjui Sonko sana, mimi ndio namjua Sonko. Na Sonko mahali amefika ni profesa wa siasa. Alianzaga siasa, nilimwonaga akipiga siasa wakati wa 1997 wakiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, akiwa anasimama na kiti ya KANU, na gari yake alikuwa amepiga posta ya Uhuru mpaka hata kioo ya mbele huwezi ona. Ilikuwa KZQ basi. Akatoka hapo akakuja akaingia kwa Kibaki. Kuna kitu moja ndio ujue ni profesa. 2012 wakati ya by election ya Kamukunji, ilikuwa wakati wa kina Joni na huyu mwingine kwa aitwa Hassan. Raila Amolo Odinga alipiga rally na kina Ngilu, wakasema siku ya final ule atachukua kiti ya Kamukunji ndiye atakuwa president wa Republic 2030. Kibaki alistuka sana, akaita Gichangi, Director General wa NSIS State House. Unasikia maneno inaongelewa huko, ground iko aje? Gichangi akamwambia ground ni mbaya sana, hii kiti imeenda na kina Raila. Kibaki akaita Uhuru, akaambia Uhuru, tafadhali wewe ni Deputy Prime Minister na Minister of Finance, hii kiti ya Kamukunji tutaifanya na tukishindwa ujue Nairobi tumehama. Ndio Uhuru akapigia Sonko direct, akamuita kwa ofisi yake hapo Treasury. Sonko akaniita akaniambia, mkuje usikie maneno watu wananiambia. Uhuru alipokuja aliambia Sonko, Sonko tafadhali tunakuomba hii kiti ikienda tumekwisha. Na within one week operations ya Sonko tukiwa nyuma yake tulishinda na kura 5000. Ndio Kibaki akasema wale watu wameongoza hiyo operations, Sonko ariwadiwe. Reward yake sijui alifanya ni sababu aliitwa peke yake. Lakini hata sisi tulishiba. Tulishiba. Lakini ile mdono walijifungia wenyewe wakamalizana na Uhuru na Kibaki. Kwa hivyo ni profesa wa siasa. Na nilifurahi sana kuona ameregister chama yake. Na hii tulikuwa tumeanzaga kitambo, lakini this time ni wakati ya Mungu, is the best time. Na imekuja at the right time. Kitu ile naweza kuambia watu wa Kitui na Machakos County na Makueni County, Huyu ni mtoto wetu, na mkimpatia nguvu, mkae nyuma yake, atakuwa very powerful in the Republic of Kenya. Hata akienda kunegotiate, anakuja pale anasema niko na milioni zangu 5 ama 4. Kitu yote inaanzaga nyumbani. Ni kama vile sisi tunalilia Kindiki huko, ni mimi ni Meru kutoka huko, hata kama ni soprano, hata kama ni wetu. Huyu naye Sonko, hata kama amepigwa na Uhuru, akapigwa na nani na kila mtu, kwa sababu ya popularity yake, na amesaidia watu wengi sana Kenya mzima, na anajulikana kila mahali. Nakumbukaga tukiwa Kalonzo akiwa deputy president, angeenda mahali kama Sonko hayuko kabisa, huko kwa Masai, Kisii, wapi, kwa sababu ya sasa ni profesa. Kwa hivyo Profesa, His Excellency, tunakuombea Mungu sana, na State House inakuita. Lakini State House, nyinyi watu wa Ukambani, 3 counties, Makueni County, Kitui County, Machakos County, ni county moja ina kura mingi sana. Zote tupatie Sonko mtoto wenu. Ya huku kwingine asante sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.